Lakini kwa upande wa ulinzi wa watu na mali zao katika viwanja hivi vya Nane Nane, jeshi la polisi tumeongeza pia idadi ya askari. Askari wa CID wamepangwa humu kwa ajili ya kufanya doria. Kazi yao itakuwa ni kuwabaini, kama ilivyo kazi ya askari wa upelelezi, kubaini wahalifu popote walipo, kubaini vyanzo vya uhalifu na kuwachukulia hatua za haraka wahalifu wanaojipanga kufanya uhalifu wa aina yoyote. Kazi yao ya kuwagundua, ya kuwabaini na kuwachukulia hatua kabla hawajafanya uhalifu wao. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko la askari wa kiraia ambao watakuwa wanapishana na wananchi tu, lakini wao jicho lao kubwa likiwa ni kuwatizama wale wahalifu waliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuvuruga ili eneo waweze kudhibitiwa mapema. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza pia na sisi tumeweka banda letu kwa ajili ya uelimishaji wa wananchi wa mkoa wa Mwanza na wananchi wa mikoa mingine ambao wanafika hapa kwa ajili ya shughuli hizi za maonesho haya ya Nane Nane. Tuna banda letu ambalo banda hilo litakuwa na elimu ya usalama barabarani, itatolewa kwa ufasaha, itatolewa kwa kina. Itakuwepo elimu itakayotolewa na kitengo cha dawati inayohusika na makosa ya ukatili wa kijinsia, wanawake na watoto watakuwepo na wadau wao, watagawa vipeperushi, watatoa elimu ya kuachana na tabia ya kuficha matukio ya kihalifu hapa. Watagawa namba za simu za wakuu wa vituo, watatoa namba za simu za wakuu wa polisi wa wilaya, ili pale ambapo ukatili unafanyika basi waweze kuelekezwa kwenda kwa viongozi ili wawafikishe kwenye madawati maalum yaliyopo katika ngazi ya wilaya na katika mkoa wetu wa Mwanza. Katika ngazi ya wilaya na katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini kitengo cha CID pia watakuwepo hapo wakitoa elimu mbalimbali ya makosa ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika maeneo tunayoishi katika mkoa wa Mwanza na madhara yake. Mathalani makosa kama haya ya kutumia madawa ya kulevya. Utaona vijana wengi wameshaathirika na madawa ya kulevya, wameshakuwa addicted na madawa ya kulevya. Itatolewa elimu ya kuachana kabisa na matumizi ya madawa ya kulevya hapa, watakuwepo wataalamu wetu. Lakini pia kitengo cha CID watatoa elimu inayohusu makosa ya mitandao. Tumekuwa tukishuhudia watu wanaibiwa simu, napewa utaratibu namna kuripoti ama matukio na tahadhari za kuchukua ili unapokuwa unafuatiliwa simu yako iweze kupatikana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.